Moja amevuka pale Ruvuma, tumezoenda Ramadhani pale, nao ndio mji huo, unakwenda Igosi, unajua ndio mji huo. Nyumba za kisasa. Hayo ni mapinduzi makubwa sana. Nani ameleta mapinduzi hayo? Ni wananchi wenyewe wakiongozwa na chama chao. Chama kimekuwa kinatoa sera mbalimbali na serikali inasimamia utekelezaji wake. Nakumbuka kulikuwa na kipindi tulikuwa na mashindano ya Sasa ni Kilimo. Nakumbuka jinsi vijiji vya huku vilivyokuwa naongoza. Nadhani kimewahi kushika namba moja ilikuwa nini? Igosi? Igosi ile, Kipengere, Makoga, kitaifa. Ya haraka katika jamii na katika nchi tunayaona, tunashuhudia. Wanaosema tujafanya lolote nadhani watendee haki wao wenyewe, kwa sababu serikali sio kazi yake kufanya mambo kwa niaba ya wananchi, inajenga mazingira ya amani, nchi itulia. Serikali kazi yake ni kusimamia amani ya nchi ili watu wafanye mambo yao ya maendeleo. Tunaiona amani kama jambo sasa tumelizoea, hatuoni thamani yake. Kujua thamani ya amani ukikosa. Kosa amani, utajua kumbe amani na thamani kubwa sana. Hapa tunaongea kwa sababu tuna hakika hali ni shwari. Hebu atokee mtu mmoja mlevi mmoja ana mgogori asimame mlangoni hapa. Tokeni hamna maana. Kuna atakaye baki kunisikiliza hapa mimi mashauri kuu sijui na nini. Nani atabaki? Ule mfano amani kwanza. Na bahati nzuri tulikuwa shahidi. Yote mimi nilikuwa RC wa Kagera, nilikuwa ndio napokea wale waliokosa amani, wamevurugana, wamepigana, wakishawana kwa mamia yale, sio mamia, maelfu. Hata mtu wa kuzika mwenzie hayupo, mtu wa kuhifadhi mwenzie ndani tena hayupo, wanakimbia. Nini ametoka nini? Umetoka nini kule? Hamna amani. Tusione jambo kama dogo sana. Ndio maana hata kwenye wimbo wetu wa taifa tunasema dumisha uhuru na umoja, then hekima, umoja na nini na amani, ipate kufanya tunayotaka. Mwika nani katika hii mkutano. Sasa nyinyi mnafanya mkutano wa mwaka jana. Bahati nzuri mimi nilikwenda mkoa wa Simiyu, ilikuwa napokea taarifa za utekelezaji wa ilani. Nilianzia wilaya ya Itilima, nikaenda wilaya gani sijui, baadaye mkoani. Na nilizani tumeshamaliza katiba. Kwanza, kwa nini upo huu? Halafu baadaye nikatoa tahadhari yaliyo mbele yetu, hali tunayoendea katika uchaguzi unaokuja. Hata huyu mwanajeshi kwenye serikali yake atapanga nani akawe wapi kutekeleza hayo anayotaka yatekelezwe kama alivyowaahidi wananchi kabla hajapindua hiyo nchi. Lakini kuna serikali nyingine za vyama, iko inaweza kuwa na serikali ya vyama, si vyama vyote, hapana, ni vyama vinavyoweza kukubaliana. Na makubaliano yanatokana na nini? Katiba za dunia ziko katika namna mbili. Moja, ushinde kwa asilimia zaidi ya 50, wanaita absolute majority, zaidi ya 50. Usipo
Mheshimiwa Makamu, niseme mbele yako kwamba hali ya mkoa kiusalama ni shwari. Tunamshukuru Mungu. Tumepata changamoto kidogo baada ya mvua zile zilizonyesha. Madaraja yetu yapatayo manne katika wilaya ya Wanging'ombe yamekatika. Tulielekeza wenzetu wa TARURA na TANROADS waweze kuyarejesha. Mengine yamefanikiwa kurejeshwa kidogo kwenye hali ambayo watu wanaweza kupita. Mengine kwa kweli, Mheshimiwa Makamu, yanahitaji tuvute subira kidogo, mvua zikatike, na bajeti yake ni kubwa kidogo. Kwa Hiyo eneo ambalo limeathirika kidogo kwa miundombinu ya mvua zinazoendelea kwa sasa ni wilaya yetu ya Wanging'ombe. Mvua hizi zilikuwa kubwa kidogo na ziliweza kuathiri pia halmashauri ya wilaya ya Makambako, maeneo mengine ambayo yamepata athari lakini sio kubwa kwa kiwango ambacho imetokea kwa wenzetu wa Wanging'ombe. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu, hakika wajumbe wana hamu ya kusikiliza, niruhusu utaratibu uliokuwa unaendelea uweze kuendelea na mimi niendelee kushiriki kama mjumbe. Asante sana.
Mheshimiwa Makamu na wajumbe wote, serikali yetu itukamilishie barabara ya Ludewa. Barabara hii ni muhimu, ina mazao tele. Kule kuna mchuchuma, kuna liganga, ukienda kule kuna samaki, kuna maembe kule, kuna korosho kule, vitu vyote hivi. Lakini barabara ile tunamshukuru rais wetu na serikali yetu ya Tanzania inayojaribu kutusaidia kuhakikisha ile barabara inakwisha. Vivyo hivyo barabara yetu ya kutoka Makete kuja hapa Njombe ni mtiririko. Mimi jana nimekuja nimetumia saa moja, pamoja na kwamba haijakamilika, lakini tunaishukuru sana serikali, wabunge wetu, jinsi mnavyosimamia, mnavyohangaika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaboreka, mkoa wetu unaboreka. Njombe sasa hivi tunakwenda vizuri. Ulikuwa watazame watu wa Ludewa na Makete, ungekuta wana matope, wana mavumbi. Sasa hivi safi. Kwa hiyo yote hii ni utekelezaji wa ilani. Wenzetu wa Lupembe, kwa dokta, kwa mwalimu wetu, ndugu yetu Hongoli, tunashukuru sana serikali imeanza kufanya uzinduzi ili barabara ile kamilike kwenda mpaka Morogoro. Mheshimiwa Hongoli, tunakushukuru sana.
Tusijirudie tena, ingawa watu wa Ludewa walikuwa nao wa pili kufika hapa, wameamua kula kutoka saa 11 alfajiri kule. Kwa hiyo kikao kijacho basi tujitahidi kuwahi vizuri. Mgeni rasmi na mwenyekiti wa mkoa, hiki ni kikao ambacho kilitakiwa kifanyike Disemba mwaka jana. Tukawa na hoja moja, bahati mbaya mzee serikalini kule mambo yakaingiliana mengi, tukafuta mpaka leo, lakini tena akapata ugeni mzito wiki hii lote, akaomba udhuru tena, na imani kwamba mtaitwa kikao maalum siku yote kuanzia kesho, kitapata cha kikatiba cha Disemba mwaka jana, CCM oye, ambayo ina imani wilaya zote tayari mmeshafanya vikao vyenu kule, ambapo mlikuwa na ajenda moja nzito kabisa kabisa ya kutoa maoni ya nini kiwemo kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka huu, sio mwaka kesho, mwaka huu, miezi ijayo. CCM oye! Lakini lingine, mwaka huu ni wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi una mengi, lakini mwaka jana ulikuwa wa uchaguzi. Mwaka jana mgeni rasmi, mkoa wa Njombe tumeutendea haki.
Ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, mimi ni Vasco Mgimba wa Umoja TV.